Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Kharkiv inazidi kupitia maumivu makubwa sana, hasa kwa kile kinachoitwa ni mashambulizi ambayo yanazidi kutekelezwa na taifa zima la Urusi kupitia jeshi lake ambalo lipo huko na bado halijachoka kutokana na kile ambacho kinazidi kufanywa. Lakini pia maeneo ya kaskazini mwa nchi ya Ukraine yanazidi kushambuliwa na jeshi hilo la Urusi bila kuweza kuwa na mwitikio wote ule ambao ni chanya wa kuhakikisha kwamba basi jeshi hilo labda linakata tamaa na kuweza kutoka katika mazingira hayo. Lakini tu mpaka pale yale yote ambayo jeshi hilo limeweza kutumwa kwenda kufanya kitu chochote kile huko linakuja kutimia. Hivyo CNN inaripoti kitu kimoja na kusema kwamba watu 6 wameweza kupoteza maisha kutokana na mashambulizi ambayo yalifanywa na taifa la Urusi kupitia jeshi lake katika mji wa Kharkiv. Hivyo CNN imetoa taarifa hii na kuzidi kusisitiza kwamba kutokana na mwendelezo wa vita ambao unazidi kuendelea, bado vita inaonekana kwamba haiwezi kuisha siku za hivi karibuni, isipokuwa tu bado vita itazidi kuendelea na kuzidi kuacha changamoto kubwa sana, isipokuwa tu mataifa mengi sana yamezidi kuonyesha kwamba yatazidi kumuunga Ukraine mkono, lengo azidi kutoka katika janga hilo la kivita ambalo linazidi kuendelea. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.